Mapema mwaka huu mgombea urais wa Republican Donald Trump aliviambia vyombo vya habari kwamba kama matokeo ya urais ya Novemba 5 ni kikariri, yatakuwa ya wazi, haki na huru, atayakubali. Maafisa wa uchaguzi wanaimani kuwa mchakato wa upigaji kura utakuwa wa haki, salama na wa wazi. Lakini rais wa zamani ameendelea kuelezea wasiwasi wake kuhusu wapinzani wana uwezekano wa kufanya wizi.
And if we can keep them,
Kama tunaweza kuzuia udanganyifu kwa sababu wao ni kundi la wadanganyifu, tukiweza kupunguza udanganyifu huo, tutakuwa na ushindi mkubwa.
if we can keep that cheating down, we're going to have a tremendous victory.
Wakati wa mahojiano ambayo yalirushwa mwezi uliopita na kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Nightly News na Lester Holt, makamu rais Kamala Harris alimweleza mtangazaji wa NBC News Halley Jackson kwamba timu yake iko tayari kama Trump atashindwa na majaribio ya kutaka kuhujumu uchaguzi.
We will deal with election night and the days after as they come, and we have the resources and the expertise and the focus on that as well.
Tutakabiliana na usiku wa uchaguzi na siku kadhaa baadaye kama zinavyokuja, na tuna rasilimali na utaalamu na kuzingatia hilo pia.
Kamati ya kitaifa ya Republican imeunda kile kinachojulikana kama Election Integrity Program katika majimbo yenye ushindani mkali. Mawakili wake wamewasilisha zaidi ya kesi 100 juu ya ukiukaji wa kanuni za upigaji kura, lakini zimefutwa mahakamani. Wademokrat wameanzisha juhudi zao za kisheria ikiwa ni pamoja na kushtaki kwa kuzuia uwezekano wa uchelewesho katika uidhinishaji wa matokeo ya uchaguzi wa jimbo la Georgia. Katika kinyang'anyiro cha urais chenye ushindani mkali sana mwaka huu, mapambano ya kisheria yanatarajiwa. Mengi yatapiganiwa katika majimbo ambayo yanaweza kuelemea upande wowote, wachambuzi wanabashiri.
At the polling place, we often see contests over whether or not
Katika kituo cha kupiga kura mara nyingi tunaona ushindani kama karatasi za kura zimeshughulikiwa vyema au la.
ballots are being handled properly.
Katika kipindi cha siku za baada ya uchaguzi, kuna mizozo kuhusu iwapo wapiga kura binafsi wanastahili au la kama kura zao za awali zipigwe na kuhesabiwa.
In the post-election day period, there are disputes about whether or not individual voters are actually eligible and whether their provisional ballots should be cast and counted.
Mtu yeyote anayedai kuhusu udanganyifu, hata hivyo, lazima awasilishe ushahidi, wataalamu wa sheria wameonya.
Lawyers, be careful what you allege. Make sure that you can prove it.
Mawakili, muwe makini kile mnachodai, hakikisha kwamba mnaweza kuthibitisha hilo, vinginevyo huenda wakakabiliwa na swala la nidhamu kama tulivyoona katika changamoto za mwaka 2020.
Otherwise, they may be subject to discipline, as we've seen growing out of the 2020 challenge.
Wakili wa zamani wa Trump Rudy Giuliani kwa mfano, alizuiliwa kwa kusambaza madai yasiyo na msingi ambayo kwa uchaguzi wa mwaka 2020 uliibiwa. Mapambano ya kisheria huenda yakachelewesha matokeo ya uchaguzi wa rais, lakini kama Jumanne usiku matokeo yako wazi kabisa yakimpendelea mgombea mmoja wa urais dhidi ya mwingine kwa idadi nzuri, wachambuzi wanasema itakuwa vigumu sana kwa chama pinzani kupinga matokeo hayo. Khadija Riami, VOA, Washington.